Kukataa kwa sababu mashabiki wao wanasema timu ilichoka, lakini mi siwezi kusema Simba walichoka wote, mpaka wanachama mpaka makocha wote walichoka. Kwa sababu gani nakwambia wote walichoka? Baada ya kumuona Gamondi kwenye jukwaa anafuatilia mechi ya Simba na National Rally, au sio, na EF, wote wakawa wamechoka. Ahmed Ally aliwatoa timu yake kwenye mchezo na mpaka akawaingiza viongozi wa Simba kuwa bwana, hii mechi ya Yanga ni ngumu, haiwezekani. Ahmed Ally anazungumza bwana, Yanga ni bora kwa kila idara, au sio? Lakini kwa mbinu za Robertinho Yanga tutawafunga. Hivi kwa mbinu za Robertinho Yanga tutawafunga. Wewe uliangalia kwenye penalty, lakini hujaangalia ndani ya dakika 90. Ndani ya dakika 90 Yanga alikufunga goli mbili. Lakini mwamuzi kuna goli alimeza. Kama sio zote basi moja lingehesabika. Lakini wamemeza zote. Hatujakataa. Baada ya hiyo mechi ikasemekana wanachama na mashabiki wa Simba nguvu wakapeleka kwa Robertinho kwa mbinu zake. Baada hata wangeangalia hata kikosi chao, mbinu ambazo anazozitumia ni mchezaji mmoja Kibu Dennis ndiye anameza mbinu za nani? Za mwalimu Robertinho. Sasa wewe angalia huyu Kibu Dennis ataenda kupambana na Djigui Diarra, unakuta ni kitu kigumu. Alafu je, kuna Pacome Zouzoua ataweza kupambana na Ngoma? Angalia hicho kikosi. Halafu je, angalia huyu Robertinho ana mbinu gani? Au sio? Sasa hayo yote tuangalia wachezaji waliokuwa wanacheza. Hivi Chama na Pacome Zouzoua, nani mwenye fundi wa mpira? Unamkuta Pacome ni fundi zaidi kwa sababu anaweza kwenda kushoto kulia. Akang'ang'ania mpira, akawapita. Angalia mipira alivyokuwa anaing'ang'ania, hapo inaenda kuleta madhara. Simba amejaa katikati. Mabeki, au sio? Pacome hatulise mmoja, kenda huku kwa Shabalala kumletea baraa. Kenda kwa Kapombe kumletea baraa. Wote anajua hakuna mtu akumiliki mpira. Mimi ndo ninaweza kuchukua mpira nikaumiliki nikapita katikati ya chaki, wananiangalia naondoka. Sasa akiondoka tayari Simba ameshatanuka. Kazi kubwa ni Msonda yuko wapi? Msonda akawa anawapeleka pembeni wa kina Inonga. Wanafunguka. Baada ya kuwachokesha wale watu, Clement Mzize una miaka 20. Au sio eh? Kama una miaka 20 hawa mabeki wa Simba wamechoka. Sasa angalia, wewe usitoe pasi. Ng'ang'ania walazimishe waingie kwenye boksi. Wakikuangusha penalty na wakizubaa unaweka via goli. Na yote haya yalifanyika kwa ustadi mkubwa kwa sababu Gamondi alikaa juu akajua mapungufu ya Simba. Sasa Simba mimi ninachoweza kuwalaumu ni kitu kimoja. Kwa nini wao walijua mbinu za Yanga wasipeleke timu Bagamoyo? Wasipeleke timu Pemba? Yaani watumie hata njia za kichawi. Kwa sababu uchawi waliotumia, mvua ilinyesha siku 5 na Simba uchawi wao ni siku 3 mvua. Lakini baada ya mvua kunyesha siku 5 mbinu zote zikaisha. Umeelewa eh? Robertinho akakaa anaangalia viongozi wa Simba, jamani naomba msaada. Viongozi wa Simba wakasema Yanga ni bora, tunataka ufundi wako wewe ambao tumekuletea wewe na takwimu zilikuwa zinakubeba ndani ya Yanga. Au sio? Ndio situbebe. Akasema Yanga nimewatoa kwenye penalty na huku hakuna penalty, huku ni dakika 90. Sasa baada ya kujua hilo Robertinho ameshindwa, wakaitisha kamati ya wazee ambao wazee wao ni nani huyu nani? Kaburu Dalali. Hao sio? Sasa jamani, sura ya mpira hao wameshapotea. Umeelewa? Sasa hivi tuna mtu anaitwa Engineer Hersi aliyekuja na sayansi ya mpira. Wazungu kila akimwona Engineer Hersi ndo anaiona ndo taswira ya mpira wa Afrika. Wazungu wanaona Engineer Hersi ndo taswira ya mpira wa Afrika, na ndo maana wazungu wote wakija wanakuambia Yanga ni bora katika pichi, Simba ni nguvu moja, au sio? Simba ni muunganiko wa wanachama, Yanga ni muunganiko wa wachezaji uwanjani. Sasa na wale wazungu wanataka muunganiko wa wachezaji uwanjani, sio nguvu moja. Na ndio maana katika takwimu zilizotoka wamesema Yanga katika ubora ni ya 10 Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati, Yanga ni ya 3 duniani, Yanga ni ya 10. Umeelewa? Sasa.
Watu wanazungumzia mpira, sio kuchaguana kamati za wazee. Umeelewa? Na ndio maana hii mechi alikuja balozi wa Uingereza akawazungukia Yanga, akaona mbinu na mazoezi na vifaa alivyokuwa navyo, akaondoka akaangalia Simba, akasema Yanga mnahitaji msaada. Sio Simba mnahitaji msaada, Yanga mnahitaji msaada kwa sababu mna vision za mbele. Umeelewa? Sasa injinia alivyokuja mpira kawekeza uwanjani. Mwangalia Aziz Ki bei gani analipwa? Milioni 600. Watu saa 9 za usiku hatujalala. Leo Aziz Ki ukiangalia mechi kubwa anaziamua kiukubwa. Mwangalie mechi ya Azam. Hakuna mechi iliyokuwa ngumu ya Azam, lakini yeye kaiamua. Angalia mechi ya Simba Sports Club, kaiamua Aziz Ki. Umeelewa? Hapo angalia wachezaji walioondoka leo wakikaa nje wanasema kweli hii Yanga ndio walikuwa wanataka iwe bora ya hivi. Angalia Pacome Zouzoua kama Zizu anachukua mpira anatani, anaangalia na waacha wachezaji wa Simba nyuma, anaingia kwenye chaki, anaingia kwenye boksi, anampelekea Max Nzengeli. Huyu Max milioni 400. Pacome Zouzoua bilioni 1. Yao Yao milioni 900. Twende ukubwa wa Simba kwenye kikosi chao kuna wachezaji wa aina hiyo. Sasa Yanga wamepania mechi na Simba wamepania mechi. Kinachotokea pale ni kuangalia mapungufu. Simba wanaonekana na mapungufu mbele ya backline. Na ndipo tulipoenda sasa. Nyie wachezaji wakubwa kama Pacome Zouzoua, Aziz Ki, saa 6 za usiku watu hawajalala, au sio? Max Nzengeli, watu wanasema Mayele katoka hapa na wewe ndio unabidi upate ufalme hapa. Jamani, Simba atapona. Watu tumeamua mechi, Yanga wameamua mechi, Simba wameamua mechi. Uwanjani pale ndo tunaenda kuangalia sasa wachezaji wa bei kali. Na bei ya kali umewaona wenyewe akina Maxi, umewaona akina nani Zouzoua, umeona Yao Yao, hakuruhusu hata chembe ya mjinga mjinga kumkatiza mbele yake. Mwangalie goalkeeper Djigui Diarra anacheza kama sentafu. Kanda kaangalia kaangalia kaangalia, anayenipa shida Miki Budenisi, naenda kura zote. Kara zote kimeitwa kitanda. Au sio? Kimeitwa kitanda. Kimemuondoa. Wao si ndio umetuambia wewe ndio mgeni rasmi wa hii mechi? Ndio. Sasa mbona umesalenda mapema? Sasa alienda kumpokea msikiria mgeni rasmi Kibu Dennis. Hivi unaenda kumpokea nani? Kibu Dennis anakuja na kirukuu. Max Nzengeli anakuja na V8, bomba mbili nyuma zinatema maji. Pistoni 8. Umeelewa? Inaenda kumpokea. Kweli Kibu Dennis atakuwa na moyo wa kucheza mpira? Bara alipoona ile gari, nguvu zikaisha. Umeelewa? Angalia center wetu. Sisi Yanga tuko wachezaji 11 uwanjani, golikipa wa 12. Yaani kuanzia leo watu waamini Yanga uwanjani hawachezi wachezaji 11, wanacheza 12. Umeelewa? Wewe mwangalie Djigui Diarra. Anawaambia akina Dickson Job, niye nendeni, nendeni, nendeni. Watu wakiangalia akina Dickson hao hapa, kumbe Djigui Diarra mkipiga mkirefusha kucheza counter attack, Djigui Diarra kaishaichukua ile ngoma, kaandaa tena mashambulizi. Umeelewa? Sasa wewe niambie, Simba usipanie mechi wakati hauna wachezaji. Mimi nawataarifu, Simba wawekeze pesa, mpira unachezwa kisayansi na injinia ndo bingwa wa kutumia pesa ndani ya Yanga Afrika. Tumevunja rekodi ya fainali kapu. Simba sasa hivi hawajidai kwetu sisi. Tumeshavunja rekodi ya kapu. Timu bora barani Afrika, Yanga ni ya 10. Simba hawajulikani wako nafasi ya ngapi. Umeelewa? Uwekezaji mkubwa. Jamani, wekeni pesa, msilete tena kamati. Kamati hazina nafasi sasa hivi. Timu bora inaonekana. Kapu, FIFA wenyewe walisema Yanga ndo klabu bora barani Afrika kwenye timu kubwa National Rally. Sasa hivi wametaka hata kocha wanamfukuza. Kipigo alichokipata Simba National Rally, wamekaa jana wameangalia hawa Yanga, kumbe Simba sio timu bora, Yanga ndio timu bora, kwa sababu Yanga, Simba amefanya makosa Yanga ameyatumia makosa ya wale jamaa. Alafu wao Simba wamefanya makosa, wameshindwa kuyatumia. Mimi naishia hapa, nasema Simba wajitahidi kutengeneza timu. Simba sio mbaya, ila waache kumtegemea mwalimu. Mwalimu aweza akatoka nani Uganda hapa, ametoka Uganda hapa, nani hawa Vipers. Hivi unashindana na kocha aliyefundisha Mamelodi Sundowns, anakuja kushindana na kocha aliyetoka Wydad Casablanca, na sehemu zote hizo kabeba viwanja, sehemu zote yule baba kabeba makombe. Umeelewa? Unamtegemea yule kocha eti aje akuvushe. Gamondi kakaa jukwaani, Gamondi kakaa jukwaani, anaisoma Simba nje ndani, umevaa chupi gani? Umevaa chupi gani? Alafu wewe uje useme huyu jamaa jiangalie bwana wewe.
Wajumbe, leo niwaambie kitu kimoja. Leo ni siku ya wananchi, leo ni siku yao kwa sababu wamefanya kitu kikubwa kwenye mpira. Ni lazima mtambe mnavyoweza kutamba. Kikubwa tu tuzingatie maneno ambayo tutafanyaje kuyatoa. Mjumbe anakuambia kuna wachezaji hatari pale Yanga, amewataja mpaka kwa majina. Max Nzengeli, Pacome Zouzoua. Je, ukiwa mwanachama, ukiwa shabiki wa Yanga, unawaona msimu huu, hata kama waoni msimu ujao Yanga, nini wakifanya viongozi wa Yanga hili? Kwa sababu ili uwe bingwa wa Afrika ni lazima uwe na wachezaji bora. Ili ukacheze fainali ya Afrika ni lazima uwe na wachezaji bora. Hii hapa Yanga imecheza msimu uliopita shirikisho fainali, msimu huu ili iende kucheza fainali ni lazima iwe na wachezaji bora. Nini kifanyike ili kuwa na hawa wachezaji bora?
Yes, kwa jina naitwa Hemedi Mbwana, mshabiki wa Yanga. Kiukweli kwanza, kitu cha kwanza, chizi mpira tunaye. Chizi mpira tunaye ambaye anajua wachezaji na wachezaji anaotafuta yeye huwa hakosei mara nyingi. Na ndicho tunachokiona sasa hivi. Na kocha vile vile nafikiri ndio kamleta. Kwanza big up kwa engineer. Engineer anafanya kazi kubwa sana. Hiki chote tunachokiona kwa ajili ya engineer. Engineer ni kila kitu pale Yanga. Sasa basi mchezo wa jana si kwamba Simba kaonewa. Kule Tanga tuliwaambia kule Tanga, huku Tanga nyie mumshukuru refari. Na ukweli kimedhihirisha, na wenyewe Simba akasema huyu Robertinho ni bonge la kocha msoma michezo, kwa maana katoa sare na timu kubwa. Kaambia huyu si bora kwa sababu kote alikopita kote kapita kwa kunibeba. Yaani wewe unapita makundi kwa nani, kwa kubeba. Yaani wewe umeshinda magoli mengi ugenini, lakini wewe sio bora. Kimedhihirisha jana. Kwa maana wachezaji wa Yanga jana, kila aina mchezaji alikuwa anaupenda mchezo. Yaani nipe mpira nikafanye jambo, ndicho kilichotokea. Ila sasa kwa upande wa Simba, mimi nayoshauri kocha wa viungo ajitathmini, kocha Robertinho naye ajitathmini. Kama ameangalia mechi ya Wydad jana, sio Wydad waliocheza nayo msimu uliopita. Wydad wamebadilika mno. Jana wamecheza, wamebadilika mno. Itakuja zahama kama hizi goli 5. Ila mimi nasema watani zangu pole, waendelee kujipanga mwakani nao wafanye vizuri. Hizi goli 5 zitaendelea, na sio kwa Yanga tu, na kwa wengine zitawatembelea.
Asante. Leo mna haki ya kujinasibu kwa sababu mpira si umeonekana. Nataka nirudi kumalizia kwako nikiwa na hoja ya msingi, najua nitakuja. George Ambangile. Sasa mashabiki wa Simba walio wengi wanakuambia wanahitaji kocha aondoke. Je, kwa uchambuzi unaona ni stahiki kocha kuondoka huyu Robertinho au amekutana na timu bora Simba wajitathmini ni wapi ambapo wanatakiwa kwenda na Robertinho?
Unajua kwenye mpira ukiingia katika kopi ya mwenzako, mwenzako atakupesti. Ushaelewa? Mimi bado sijaona sababu ya Robertinho kuondolewa. Haya ni matokeo ya mpira yanatokea dunia nzima. Ushaona kama huyu Manchester United alishawahi kufungwa 5, Liverpool alishawahi kufungwa 6, ushanielewa, Arsenal kashawahi kufungwa. Yaani ni kawaida tu katika mpira. Ushaona? Sema mashabiki wanataka Robertinho aondoke kutokana amefungwa na nani? Na Yanga. Lakini wakati Yanga mnawafunga, Simba wanawafunga Yanga goli 5, wao hawakutaka kushindikiza kocha aondoke. Haya ni matokeo ya mpira. Bado Kama walivyoamua kuungana, ushanielewa? Basi waendelee kuungana hivyo hivyo. Niliwahi kushazungumza hapa mpaka tukawa tunabishana. Haiwezekani kwenye mechi moja ndio muonyeshe ushirikiano. Kama mnaamua kuonyesha ushirikiano, onyesheni kwa kila mechi ambao mnakutana na opponenti, kwa maana hii inakuja kugawa mgawanyiko hata kwa wachezaji. Hao watu ambao mnawaita kwa ajili ya kuwa nguvu moja, je, wataongeza kitu gani? Ama kuna wale wengine ambao watawagawa wachezaji? Ushaelewa? Kwa hiyo shida ya kwanza ambayo imewakuta Simba ni kuichukulia Yanga kama unacheza na Real Madrid. Yaani kuichukulia Yanga unacheza kati na Real Madrid, wakati Yanga ni timu ambayo pia unaonekana ni ya kawaida. Kwa hiyo kwenye mchezo wa Yanga, kama hamja organize na National Ahly, hamja organize na Wydad Casablanca, mnakuja kuorganize, yani mnakuja kuwa pamoja dhidi ya Yanga. Ni kitu ambacho cha kiujinga, ujinga, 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 kwa sababu tuliambiwa hapa wakati tunawaita kina Mwina Sefu Kaduguda, wakina Kaburu, wakina Aden Rage, tunakuja kuitengeneza timu ambayo iko pamoja. Lakini sikuiona timu ambayo inacheza kwa pamoja, sikuiona timu ambayo inakusaidiana majukumu, ushaelewa? Na hizi ndio shida ambazo zinawakuta Simba. Wanashindwa kufanya marking, wanaadhibiwa, wanategeana kukimbiza mpira, wanategeana kupora mpira. Ukija kitathmini, ukija kufata tathmini, unakuja kuangalia Simba wamepigiwa mashuti 8, mashuti 8, magoli 5. Ushaona? Yaani shuti 8 ambazo on target, goli 5. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna uzembe ndani yake. Kuna uzembe huu unatokana wachezaji. Yaani kuna muda mwingine kocha atakopo ameferi katika mbinu. Mchezaji unafanya kitu gani? Ushaelewa? Yaani wewe mchezaji, saikolojia yako ya kujituma iko vipi? Mchukue mchezaji wa Simba niambie ni nani ambaye amekimbia kwa 50%? Yaani mchezaji ambaye amekimbia tu kwa 50% kwa Simba hakuna. Yaani wote waliokuwaona hawawezi kukimbiza mpira, hawawezi kwenda kupora mpira. Ukicheza namna hiyo katika mpira, ina maana unaonekana koni zako ja sprint vizuri. Mwalimu wa fitness anaonekana yuko chini. Ushaona? Sasa kama mwalimu wa fitness yuko chini, ndio inasababisha wachezaji hawakimbii. Kwa nini wachezaji hawakimbii? Kwa nini wachezaji hawaendi kufanya covering? Kwa nini wachezaji wanaachia magepu? Kwa hiyo unakuta kuna shida katika eneo la fitness. Wajitathmini katika engo hii, kisha waje kufanya vitu ambavyo vilikuwa vizuri. Simba wana shida ya fitness. Wachezaji ni wazito kwenda kufanya coverage. Magoli ya Simba wanaoadhibiwa, unakuja kuangalia wanaadhibiwa magoli mepesi. Yaani magoli mepesi mno. Kwanza wanakabia maji. Yaani unapoenda mpira, wachezaji wanaangalia sehemu ilikopo na mpira, lakini wanashindwa kwenda kufanya man to man. Kwa maana gani? Mwangalie Ibrahim Bacca. Baada ya kuingia Luis Jose Miquissone, baada ya kuingia Moses Phiri, wanasimba walitarajia hizi ni sababu bora sana kwa Robertinho ambazo wanaweza kuzifanya. Lakini angalia Moses Phiri kila anapogusa mpira watu wanauchukua. Kwa maana gani? Tayari saikolojia ya wachezaji wa Yanga akajua huyu ukimwachia nafasi atakuadhibu. Sasa ili asituadhibu ni kuto kumpa nafasi. Neno ukamharas, mpira utapotea, mnachukua mpira, mnaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo Simba walizidiwa kutokana na wachezaji kujitoa. Wachezaji wa Yanga walijitoa kama mbwa mwitu ambaye anatafuta nyama, na ndio kilichowanufaisha Yanga kwenda kupata matokeo.